Kikao sasa. Kikao kinaanza kama ifuatavyo. Huyu jamaa anataka kuoa, anataka kumuoa dada yenu, si ndio bana?
Eh, ni kweli.
Huyu jamaa ndo anataka kuoa. Sasa unalizungumzia vipi Side Boy, mwanangu wa faida?
Eh, ni kweli. Ni kweli kabisa baba. Huyo jamaa anajitahidi sana White Kenya. Yuko pale Igunga pale. Hapana.
White Kenya ndo nani? Mbona mnamzungumzia White Kenya? Hebu ondoka bana, na wewe ushavuruga mada, toka.
Mtoto wa kiume punguza sifa, unavyojipinda paka unatoa mishipa. Mkeni wangu ila unavyojipitisha, miuno ni mingi, chunga isije kukatika. Hujui.
Sasa narudi tena kwenye kikao kwa mara nyingine tena mwanangu. Sasa na wewe univuruge vuruge, ukinichanganya nitakuchanganua.
Ah, mimi siwezi kukuchanganya baba.
Wewe sikia nikwambie sasa, wewe ni mwanangu wa faida.
Eh.
Huyu jamaa anataka kuoa, wewe unazungumziaje? Yaani tunataka tutengeneze kikao cha chapchapu ili tuone tunamnusuru vipi. Ile ni nusura ya Mungu.
Ni kweli.
Tunamnusuru vipi huyu jamaa na huyo dada?
Yule Mr. White Kenya anapatikana YouTube, ukimsearch tu unampata. Anapatikana White Kenya pale unampata. Ana studio nzuri, nyimbo zake nzuri.
Baada ya kuvuruga mambo na wewe unacheka, yaani unacheka, umeshavuruga mambo sasa. Na wewe sitaki kukuona tena kwangu, toka, ondoka nyumbani kwangu kabla sijakuonyesha ukenge.
Nimekosea?
Ondoka nyumbani kwangu. Mr. White ndo nani? White Kenya, White Kenya nani? White Kenya unanichanganya, toka.
Unavyojipinda paka unatoa mishipa. Mkeni wangu ila unavyojipitisha, miuno ni mingi, chunga isije kukatika.
Sitaki tena kukuona kwangu. Baba harusi mtarajiwa, sogea kwanza ili tuzungumze vizuri, manake watu wote washanivuruga. Sasa nataka tuzungumze mimi na wewe. Wewe bana utamuoa tu, mimi niko ridhaa. Unafanyaje fanyaje? Tupange mimi na wewe bana, sawa mwanangu? Eh, sema.
Bana, pikipiki yangu mi betri lake ni bovu, ila pikipiki nzima, pikipiki nzima, maana mpango nikishaitengeneza niende Igunga kule nikarekodi na mimi mziki. Nilikwambia nataka niwe na nani, yani naimba, alafu pale kuna video production mzee, yani takuwa yani msanii.
Jamani, hivi hawa watu wameingiliwa na uchizi, upumbavu au ujinga?
Eh?
Ujinga, mna mapepo, una ujinga.
Hapana, ni video mzee,
Video gani?
Mziki.
Mziki gani?
Yatapita na.
Yaani wewe sikia nikwambie, na wewe nilikuwa nakuona ni baba harusi mwenye hekima zako, kumbe ni mpumbavu. Ondoka nyumbani kwangu. Yaani sitaki kubembeleza. Ondoka. Mr. White Kenya. Ah, kila mtu anamtaja. Mara YouTube sijui nini mitandao ya kijamii. Ah, hem ngoja labda anaweza kunipa kidogo hamasa ya kumwangalia White Kenya.
Mtoto wa kiume punguza sifa, unavyojipinda paka unatoa mishipa. Mkeni wangu ila unavyojipitisha, miuno ni mingi, chunga isije kukatika.
Ah, ili jamaa kumbe linajua kuimba. Ngoja nitafute na picha yake ili niwaonyeshe watu. Ah, yani jamaa ni mweupe kinoma yani. Yani jamaa ndo maana linajiita white, jeupe kinoma. Yani jeupe mpaka linang'aa. Ili jamaa linameremeta. Sasa halafu naona vitu vingi vingi hapa. Simu ya maajabu. Ah, video production. Yani huyu jamaa ana studio kali kichizi yani. Mr. White Kenya. Sasa mwanangu, mtafuteni Mr. White Kenya kwenye mtandao wake wa YouTube. Mr. White Kenya utampata jamaa fulani hivi mweupe kichizi, anafanya video production, ana mambo kadha wa kadha. Ni mtu mzuri jamaa huyu jamaa.
Mchepuko